Pili ambao ile distance kati yao tujaribu kuiminimize. Mwisho wa siku tukaweza kucheza vizuri, tumeconcede bao mapema, lakini still alitutoa kwenye mchezo, tuliweza ku maintain pressure ya Yanga na mwisho wa siku tukaconcede bao moja, bao ambalo kimsingi lilituuma. Tulikuwa tunaamini ni mechi ambayo tungeweza kupata matokeo chanya.
Kutoka kwenye kuconcede.
So jana tumefeli sababu ni mechi ambayo baada ya kuwa tumekamilisha mpango wa mechi, dakika 20 za mwisho tumecheza open game, tulikuwa tunafika kwenye lango la Yanga, lakini kwa bahati mbaya tulishindwa kuconvert chance chache ambazo tulikuwa tumezipata kwa mabao. Lakini sasa ule mchezo wa jana ni kama lesson kuelekea mchezo wetu unaofuata dhidi ya Kagera Sugar. Dhidi ya Kagera Sugar utakuwa mchezo mzuri sana na mchezo ambao tunaamini tunakwenda kupata matokeo kwa ajili ya kuamsha morali ya wachezaji, kuwaaminisha Watanzania kwamba tuko na timu ambayo inaweza kupambana na timu yoyote. Inshallah watu waje kwa wingi siku ya Alhamisi, wataenjoy hapa KMC Complex.
Topic sasa hivi
Football it's all about number. Mpira wa miguu ni mchezo wa namba. Namba ndo zinaamua matokeo ya mpira wa miguu. Maana kuna magoli sawa, siku. Sasa ukiangalia jana Lanso, kama mpira kweli una base kwenye namba, Lanso amefanya save zile clearance kwenye goal line tatu. Sawa eh? Amefanya tackling tena, sio tackling, amewon tackling tano dhidi ya Chama, dhidi ya Aziz Ki, dhidi ya huyo Boka mwenyewe. Lakini ukiacha hizo tackling, amepiga shoot on target moja. Namba zilikuwa zinambeba Lanso, ila kwa sababu watu wanatoa tuzo na wao wana vitu vyao ambavyo wanaviangalia, waliona Baka anastahili, lakini for me kama ningepewa nafasi ya kutoa tuzo nadhani Lanso angestahili.
Kama Yanga ingetoa nafasi ya kutoa,
Tushaanza kuvipunguza Azam, Yanga, Big Stars, Black Stars. Kwa kwenye mkubwa panabakia Simba peke yake. Baada hapo watabakia wadogo wenzetu.
What's the plan kwenda kucheza na Simba ambapo huenda mkatumia uwanja wenu wa nyumbani mkiwa home and away?
Ah, hiyo ndio itakuwa very interesting match. Mechi moja nzuri mno dhidi ya Simba. Angalia dhidi ya Simba mechi ya kwanza Azam Complex 2-2. Mechi ya pili wakati siku moja kabla, siku mbili kabla ya mechi wakatuambia mechi ya Arusha, tukaenda wametufunga moja, lakini kwa mbinde kweli kweli, yani unajua Arusha hadi sita mji umekuwa ukaanza kuwa na jua, yani siku Arusha kuna baridi ile nginga nginga wenyewe sasa KMC kweli hii kazi. Kwa hiyo mechi ya Simba ndio mechi ambayo naisubiria zaidi, sababu ni mechi ambayo itakuwa ya kuvutia. Simba wana wachezaji wazuri ambao wana possess na sisi tuna wachezaji wazuri ambao wanapenda kupossess. Lakini kizuri zaidi Simba wana mchezaji wetu Awesu Awesu. Kwa kile kisanga cha Awesu tutakihamisha uwanjani, kitapigika. Nadhani mechi zote mbili zitakuwa hapa hapa, kitawaka kwa
Kile kisanga cha kumuiba.
top 4 possible. Hata msimu uliopita mpaka mechi ya tano nilikuwa hapa hapa, nilikuwa na point kama hizi hizi, lakini mwisho wa siku nilipush. Yaani uzuri kwenye hii ligi inahitaji mahesabu makali kweli kweli. Kwa nini mahesabu makali? Kwa sababu timu ambazo zinakupa changamoto sana kwenye kupambania alama ni hizi giant. Yanga, Azam, Simba na Black Stars. Achana Black Stars. Hawa watatu hawa ndio wanakupa changamoto kweli kweli. Tayari nikishacheza na Azam, tayari nishacheza na Yanga. Kwenye Giant anabakia Simba. Anything can happen kwa Simba. Niwahakikishie Watanzania mechi dhidi ya Simba haitakuwa mechi rahisi kwao wala kwetu. Moto utawaka kwa kweli. Kwa hiyo tayari ukishacheza na hizi timu kuna karelief kanapungua. Unakwenda sasa kujiandaa kwa ajili ya michezo ambazo mechi ambazo unakutana na timu ambazo ipo mpaka daraja moja, maana ukipambana kuchanga vizuri data zako point 30 45 unakwenda Confederation.